Kutoka makao makuu ya PMBet mpaka hapa Kigamboni, Dar es Salaam, ambapo tumekuja kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail ambayo ipo nyuma yangu hapa.
Kwanza mimi nilikuwa siamini japokuwa kashinda yeye, lakini siku ya kwanza ambapo anapigiwa simu tumefurahi sana kiukweli.
Na
Napenda kucheza Seven Fruit hadi kindege anacheza. Bahati zipo jamani, sio uongo, ni kweli kabisa.
promotion ya Royal Win Plus inaendelea kutoa magari mengi zaidi kila kukicha, lakini pia pesa taslim. Jisajili kupitia tovuti yetu pmbet.co.tz.
Mambo vipi mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze michezo. Niko hapa na shabiki na mwanachama klabu ya Simba Mandala, nitakwenda kuzungumza naye juu ya kile ambacho kimezidi kuzungumzwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa suala la mtani wao kushikilia pale pale kwenye msimamo wao kwamba hawachezi. Lakini nikukumbushe kwamba kupitia PMBet maisha ni mepesi sana, maisha ni rahisi ukiwa na PMBet. Nenda kajisajili kupitia www.pmbet.co.tz. Mandala, habari yako?
Mimi niko vizuri.
Uko vizuri?
Na afya tele, na enjoy.
Na kuona unazidi kutakata Mandala.
Yeah. Pesa haiongopi. Pesa haiongopi. Kama una hela hawezi kuwa na afya nzuri.
Kweli?
Yeah, lazima uwe na pesa, uwe na kipato.
Kama ulivyo navyo wewe.
Unajiamini. Watu yani kwa na hela kwanza unajiamini.
Sasa hivi unatembea kifua mbele.
Natembea kifua mbele, tunafuatilia mambo yanaendelea mjini, mitandaoni tunaangalia. Naona mashabiki, viongozi wanaitwa, mashabiki nao wanainuka wanaenda kama ameitwa, maskini ya Mungu. Ujue kuna muda hili swala wanaofanya liwe gumu ni mashabiki. Yaani ukilifuatilia kwa jicho la tatu hili swala ugumu wanalitia mashabiki. Na upya ushamba. Yaani ni tusifiche tu, ni ukweli, huu ni ushamba. Hili swala unalofanya Yanga kikanuni na sheria wapo sahihi. Yaani ukifuatisha kanuni na sheria wapo sahihi Yanga.
Wako sahihi.
Lakini wanatakiwa wafanye haya mambo ni watu labda wageni wa ligi yetu au wa mpira wetu. Yaani tuongelee labda tufanye labda Barcelona imehamia Tanzania, hawajui misingi yetu ya mpira ipoje, ndio tutakuwa wafanya ya mambo, sio Yanga.
Sio Yanga.
Yanga na Simba au tunavyoongelea mpira wa Tanzania, tunaujua wenyewe mpira wetu sisi ulivyo.
Sahihi.
Yaani sisi tuna mpira wetu wenyewe, tuna dunia yetu ya mpira. Yaani kuna sehemu busara inatumika. Yaani kuna sehemu kanuni na sheria zinawekwa pembeni, inatumika nini? Busara, haswa kwa hivi vilabu viwili vya Simba na Yanga.
Busara. Okay.
Yeah. Unajua ukiangalia mpira wetu wa Tanzania unaendeshwa na vitu vitatu:
Ambazo ni nini?
sheria, kanuni na busara.
Kanuni na busara. Okay.
Hii busara inatumika kwa hivi vilabu hivyo viwili.
Viwili.
Bodi ya ligi inatumia busara kubwa sana kwa ajili ya hivi vilabu viwili. Ndio maana huwezi kuikuta Young Africans inacheza saa 8 mchana, wala huwezi kuikuta Simba Sports Club inacheza saa 8 mchana, lakini vilabu vingine vinacheza. Hiyo pia busara inatumika. Sio sheria wala sio kanuni. Kanuni inatakiwa zicheze kama wenzao wanavyocheza au sheria, lakini busara. Kuna muda Simba utakuta anajipangia kadi nyekundu, labda imetoka kadi nyekundu, mchezaji anajichagulia mechi, tunaona. Kuna kadi ya Makamefaki, sijui mchezaji yule mwaka 2000 na ngapi huko, mchezaji alicheza mechi, alikuwa na kadi za njano, alikuwa asicheze ile mechi, alicheza, Simba ilitakiwa apewe pointi 3 atoe ubingwa. Kama unakumbuka kisheria pale Simba ilitakiwa apewe ubingwa kwa sababu yule mchezaji alikuwa na kadi 3 za njano. Lakini ikafanyika mambo yao ndani ndani, mambo ya busara, Simba imeenda, dakika mwisho Simba akapokwa pointi 3 zile akarudishiwa huku, akatangaza ubingwa Young Africans. Kwa hiyo busara inatumika. Ila leo hii Yanga hataki kuitambua busara, wanataka sheria na kanuni zifuatwe.
Kifua.
Wapo sahihi sana, yani sahihi sana.
Umezungumzia swala la mashabiki walichokifanya kwa kwenda pale bodi ya ligi ni ushamba. Ushamba wa mashabiki kwenda pale ni upi? Mandala, hebu tufafanulie hili.
Bodi ya ligi wameita viongozi wa Young Africans, sio mashabiki wa Yanga. Wameita viongozi kwenda kukaa na hatujui kilichokuwepo ndani, lakini mimi kwa uelewa wangu na uwezo wangu labda wa kufikiria,
Uelewa wako wa football wa kufikiria
bodi ya ligi hawakuita Yanga kwa ajili ya kwenda kukaa chini na kutengeneza labda vikao vyao hivyo sijui vya suluhu.
kwamba kuitaka busara.
No. Bodi ya ligi washapanga tarehe tayari kwamba yani kiufupi busara ishakataliwa kutumika hapo awali nyuma. Kikao cha busara kiliitwa, Yanga walikataa busara. Kama unakumbuka bodi ya ligi, TFF, Simba, Yanga waliitwa na wizara pale kwa Mkapa.
Na serikali Benjamin Mkapa, nakumbuka.
Pale ujue tafsiri yake ni nini?
Ni nini?
Unajua kuna muda tuache kufumba macho tuongee ukweli. Narudi pale pale, mpira Tanzania unaongozwa sheria Na kanuni na busara.
Kanuni na busara.
Serikali waliita hivi vyombo pamoja na Simba na Yanga kwa ajili ya kutumia busara, dabi ipangwe bila kuangalia mwenye kosa ni nani. Kwa sababu kuna muda ukiangalia mwenye kosa mto fika.
Fika.
Kwa hiyo Yanga wanashindwa kuelewa kwamba hapa tukidili mwenye kosa nani hatutofika. Ndio kitu Yanga ambacho wanachukulia ugumu au uzito. Yanga waliitwa pale, bodi ya ligi iliitwa, Yanga walishindwa kusikiliza au kutaka busara, walikataa, walitaka sheria na kanuni zifuatwe. Yanga wakatoka kaenda kasi. Yanga baada ya kwenda kasi, hatuwezi kusema kwamba ameshindwa. Kwa majibu waliopo kasi, huwezi kusema kwamba Yanga ameshindwa. Lakini kama una elimu kubwa, una D3, unaelewa kwamba hapa Yanga ameshindwa. Kwa sababu huyo mtu alienda kumshtaki ndio ameambiwa arudi tena hapo hapo kwa bodi ya ligi. Bodi ya ligi waliingiwa na hasira, wakaona kwamba Yanga walitudharau, sasa ikataa kutumia busara. Wakaenda kasi. Baada ya kudunda kule kesi imerudi kwetu sisi, tunafanya nini? Wakaamua kupanga tarehe 15 dabi. Kwa nini leo Yanga ameitwa? Yanga hajaitwa kwa ajili ya kwenda kufanya solution. Bodi ya ligi wameona Yanga wapange viingilio, hawatoi tamko lolote. Ndio kisa leo cha Yanga kuitwa. Baada ya Yanga kuitwa, wameenda kukumbushwa mna mchezo tarehe 15 na dabi ya Simba na Yanga. Mnatakiwa mkacheze mechi tarehe 15. Mbona mpange viingilio? Siongee kama nilikuwepo kwenye kikao.
Yaani mbona mpo kimya?
Siongee kama nilikuwepo kwenye kikao. Ila ukiwa na elimu unaweza kuchanganywa hili swala. Bodi ya ligi haitaki tena busara. Wala Yanga haitaki tena busara. Kwa hiyo hapa kila mtu ana sharubu. Kwa hiyo kila mtu anatumia cheo chake hapa. Hapa ni muda wa kutoa vitambulisho, unanijua mimi nani.
Kila mtu atoe kitambulisho hapo.
Yanga anajiona na sharubu, bodi ya ligi anajiona na sharubu.
Ndio.
Lakini ukweli utabaki pale pale, bodi ya ligi ndio mkubwa.
Yeye ndo mamlaka.
Yanga afanye anavyofanya, itabaki kwamba bodi ya ligi ndio mamlaka, si ndio?
Ndio.
Kama unaonyesha sharubu zako wewe, si unaonyesha sharubu kwamba wewe unataka uvimbiane na mkubwa, bodi ya ligi wamewaita.
Ndio. Uwe mkubwa.
Kiukweli mimi nakwambia tu kwetu usifiche. Japo mambo ya ndani hatuyajui, lakini ndio ukweli kwamba Yanga hajaenda kuitwa kwa ajili ya kukaa chini kikao busara.
Ndo ukweli.
Yanga ameitwa, ameenda kukumbushwa mna dabi tarehe 15, mnapaswa mpange tarehe, mpange viingilio, mnapaswa muandae. Yanga anatoka nje ya kikao, anatoa taarifa kwa umma kwamba tumeitwa kweli, baada ya hajaweka waza leo kuwepo kule ndani. Lakini wamesema tunaendelea na msimamo wetu kwamba hatuchezi na hawatambui huo mchezo.
Hawachezi.
Ila bodi ya ligi wanakuambia mchezo wanafanya nini, wanaojua. Ukirudi kwenye kanuni za mpira sasa, ukirudi katika vifungu vya sheria, kama timu mwenyeji anakataa kupanga viingilio, anakataa kuandaa mchezo, bodi ya ligi ina jukumu la kuandaa mchezo. Kama mjui sasa, bodi ya ligi ina jukumu. Kama Yanga leo wamekanusha mbele ya bodi ya ligi, bodi ya ligi wataandaa viingilio, bodi ya ligi wataandaa mchezo wote.
Watalipia uwanja.
Ikiwezekana Simba ndo atapewa wenyeji. Kama hujui, ikiwezekana timu pinzani ndo itakuja kupewa wenyeji, Simba ndo atakuja kupewa wenyeji.
Yaani Simba ndio mwenyeji wa mchezo.
Atakuwa sasa kama Yanga hataki kutambua mchezo wakati ndo mwenyeji.
Sasa cheza nani pale?
Yanga pointi yao kubwa wanaona taikomoa bodi ya ligi kupanga kuandaa mchezo. Kumbe sio sababu hiyo, ni pointless. Yaani wewe kugoma kwako sio sababu eti mchezo kutokuwepo.
Mchezo kutokuchezwa.
Yaani wewe usitegemee eti mimi kwa sababu ndo naandaa, mimi ndo nabuki uwanja, sio sababu hiyo, inaitwa pointless.
Pointless. Kwa Kiswahili
Yaani hiyo sio point. Wasidani hamna pointi za pumba. Yaani unaweza kusema ni pumba.
pumba.
Yaani usitegemee eti kisa mimi ndo muandaaji mechi, eti ndo mchezo usiwepo. No. Leo mmekumbushwa, mmeambiwa muandae mchezo.
Hakuna kitu kama hicho.
Uzuri mmegoma mbele ya bodi ya ligi. Kama mmegoma, tarehe inapangwa. Dabi ipo. Maandalizi yatafanyika. Simba itakuja itamsubiri mgeni. Yanga anashakuwa mgeni tena hapo. Shabadilika, yani kibao kishabadilika juu chini.
Vice versa.
Yaani Simba tunamsubiria si mgeni tarehe 15.
15.
Asipotia timu Yanga. Yaani hii jamani, msijidanganye, Yanga wasijidanganye. Hii bodi ya ligi imeamua kufuata sheria na kanuni kama mnavyotaka. Kwa sababu Yanga wanataka sheria na kanuni zifuatwe. Watu wameamua. Wasipoleta Yanga wasijidanganye eti bodi ya ligi itashindwa kuwapokonya pointi 15. Wasijidanganye.
Lakini simesikia kupitia baraza la wazee wa Young Africans walisema kwamba endapo bodi ya ligi ikaamua kukata pointi hizo 15 basi ligi ya Tanzania itakuwa imeishia hapo.
Kwanza wanaikosea heshima ligi. Wao wakikatwa pointi 15 sio kwamba ligi itaishia hapo. Ila Young Africans ndio itaishia hapo, sio ligi.
Kivipi Mandala?
Watu watagoma kucheza michezo miwili.
Ndio.
Kwa hiyo wakigoma ndio ligi imeharibika. Wao watakwambia Yanga kigoma kucheza michezo miwili ya jumla mitatu ndio ligi imeharibika.
Mwisho wa Yanga tunapokonya pointi 45 baba. Upo wapi? Huo ni mwisho wa Yanga. Pointi 45, 15 ya Simba, 15 30 zimeshi zilizobaki.
Dodoma,
Basi huo sio mwisho wa ligi. Yaani wazee wa Yanga wasijidanganye, sio mwisho wa ligi, ni mwisho wa Young Africans. Na wasije wakalaumu. Kumbuka CAF kule hawaisikilizi Yanga.
CAF,
CAF, tuache kasi. CAF hawaisikilizi Yanga. CAF wanasikiliza bodi ya ligi mlipofikia na TFF.
mamlaka.
Je, ligi yenu imeisha, mmefikia wapi? Bodi ya ligi inapeleka proposal kule, sisi tumefikia hapa. Wao wanaposema hawachezi, hawaitishi bodi ya ligi. Hebu nikuulize swali Besa, rahisi sana.
Niulize.
Wao wanavyofikiria, wanavyosema sisi hatucheza, hatutambui mchezo wa tarehe 15, wanaitisha nini? Wanaitisha bodi ya ligi?
Wanashikilia msimamo wao tu.
Huo ni wa kwao wao msimamo. Yaani hata wewe Besa una msimamo wako wewe, umtishi mtu msimamo wako. Yaani unaweza ukasema hapo Besa, mimi msimamo wangu nimepanga nisile mchana. Kwa hiyo unamtisha nani? Si wewe na tumbo lako.
Najikomoa mimi na tumbo langu,
Ndio Yanga anachofanya. Yaani msimamo wao ni wa kwao wao, wanajikomoa wenyewe.
sio wa ligi.
Sio bodi ya ligi. Bodi ya ligi haiwezi katishika. Bodi ya ligi ishapanga tarehe 15. Bodi ya ligi walitaka kuinusuru Yanga. Yaani hiki kitu mnachokiona bodi ya ligi wanachokifanya ni kuinusuru Yanga, sio bodi ya ligi, kwa sababu katika operation inayoendelea sasa hivi madhara haiwezi kupata bodi ya ligi.
Lakini Mandala, siku zimesalia chache sana kuelekea katika mchezo wenyewe husika. Mambo ndo kama ameanza hivi, huoni kama jambo hili bado lina uzito wake?
Hakuna uzito, uzito mnaweka nyinyi waandishi.
Tarehe 9 leo, leo tarehe 9 leo Mandala.
Uzito mnaweka nyinyi waandishi bwana, ngoja nikwambie tu ukweli waandishi. Nyinyi ndio mnaweka uzito kuipa haya masuala makubwa. Yanga ashaambiwa tarehe, leo ameitwa, wamepewa mwelekezo, ameshindwa, mechi ipo. Hapa hamna uzito.
Kwa mechi ipo.
Mechi ipo. Alama 15 anakatwa, anapewa Simba pointi alama zake, pointi zake 3 na magoli yake 3, inasubiriwa next match.
Kwa hiyo ndio
Akigoma tena 15 anakatwa, anapewa prison pointi 3. Anasubiriwa tena.
Dodoma Jiji.
Akigoma tena anakata pointi 15 kule. Tunaangalia msimamo wa ligi. Hauna vigezo vya kwenda kucheza klabu bingwa la shirikisho, unabaki ligi kuu. Ndio kilichobaki. Unacheka Yanga anamkomoa nani? Hawa mashabiki wa Yanga wanasema hatuchezi. Watakuja kulia kilio kizito. Wanapoenda kucheza shirikisho hawatoamini. Bodi ya ligi haicheki na mtu.
Haicheki na yoyote.
Yaani Yanga kama atakuwa serious na kusema hatuchezi, wakafunge Singida achukue ile kombe la nini?
FA.
FA ndio litawaokoa katika michuano ya CAF. Bodi ya ligi haichekeshi kwa sababu hebu tufanye haya amegoma. Hajaita timu tufanye sasa. Twende kwenye picha halisia.
Aya sana tushafanya migoma.
Twende sasa. Tarehe 15 Yanga hajaja. Bodi ya ligi amepokonya pointi 15. Yanga watafanya nini bodi ya ligi? Hawa wazee wa Yanga watafanya nini bodi ya ligi?
Lakini wao
Ngoja nikuulize tu swali rahisi. Tufanye tarehe 15 imefika. Mechi ipo. Simba amekuja. Bodi ya ligi wamepokonya kweli Yanga pointi 15. Wamepoa kweli Simba pointi 3. Yanga watafanya nini bodi ya ligi?
Watalalamika tu.
Waniambia watachokifanya, wataenda kuanzisha vita.
Hapana.
Watakuwa Alshababu, wataenda kupiga mabomu pale bodi ya ligi.
Hapana.
Wajaribu. Wasubutu, nisikilize. Wasubutu. Yaani wasubutu. Bodi ya ligi watakata pointi 15. Hawana cha kuyafanya bodi ya ligi. Na Kigoma mechi hizo nyingine watakatwa pointi 30, hawana kitu cha kuwafanya. Kwa sababu wao ndio wenye mamlaka, wenye mpira wao, direction ya mpira bodi ya ligi. Watakubishana na mamlaka. Be respect protocol. Hiyo kitaalamu mdogo wangu hiyo. Hiyo kitaalamu.
Hebu nipigie tena.
Be respect protocol.
Respect protocol.
Yaani lazima uheshimu mamlaka.
Mamlaka. Kumbe protocol ndo mamlaka.
Mzungu anakuambia think before you do. Fikiri kabla hujatenda.
Mandala safi sana.
Mashabiki wa Yanga wanatakiwa wafikirie kabla hawajatenda, waache kufuata mkumbo, waache kuleta reaction za ajabu ajabu ambazo waache kufanya.
Wasijazane.
Wanatakiwa wawe na busara. Sisi mashabiki wa Simba kuna muda tunakuwaga na busara, tunaelewa tunachokifanya madhara yake ni nini. Yanga, mashabiki wengi wa Yanga ndio maana waambia kila siku wana decline of knowledge. Unacheka?
Kina Godianga sasa.
Wana decline of knowledge. Mtu mwenye high knowledge, unapofanya jambo unafikiria madhara yake ni nini. Wanatakiwa wajitafakari, je, tunapogomea hii mechi, je, ikitokea kweli bodi ya ligi wametupokonya pointi 15 tutaifanya nini si bodi ya ligi? Hawawazi kwa kitu. Wafikirie, je, tunapogomea bodi ya ligi, kweli bodi ya ligi wakiamua kufuata protocol zao, Je, sisi tutaifanya nini?
Okay, sawa.
Wataenda kuipiga mawe bodi ya ligi?
Hapana.
Wataenda kuwapiga TFF?
Hapana.
Wao namlazimisha mtu ajiuzuru. Asipotaka kujiuzuru utamlazimisha. Kujiuzuru ni swala tu la mtu mwenye ridhaa yake amue. Niingia hata kwenye upande kama hujui, hata Lowassa alivyojiuzuru hajalazimishwa, alijiuzuru mwenyewe.
Kwa matakwa yake.
Kwa yake yeye. Huwezi kumlazimisha eti mtu jiuzuru kama hataki kujiuzuru. Mguto yule pale hataki kujiuzuru.
Vipi ikawa kama surprise hivi Yanga wakaja uwanjani?
Ndio tunataka sisi hivyo.
Timu mnao ya kuhakikisha kwamba pointi 3 zinaondoka kwa mnyama?
Ushawahi msikiaga Makonde anakuambia ukinama nchale ukinuka nchale.
Ukiinuka nchale, nimesikia sana.
Ushawahi kusikia? Tafsiri yako inaelewa nini?
Manake nini?
Yanga wakija wanakula goli 3, wanaacha pointi 3.
3? Acha utani Mandala.
Wasipokuja Simba anapoa pointi 3 na goli 3. Hiyo inaitwa ukija ukinama, ndio tafsiri yake.
Mchale? Mchale.
Kwa hiyo sisi wakija Simba bingwa, wasipokuja Simba bingwa.
Kaka.
If your choice. Yaani wachague wao wanataka Simba achukue ubingwa aina gani. Waamue wampe bingwa kwa mikono yao Simba, au waje wampe competition uwanjani. Unaelewa? Leo natumia kidogo lugha ngumu, si kama mtanielewa.
Ndio, tutakuelewa.
Yaani Simba, yani Yanga ndo ataamua. Waje wampe Yanga competition uwanjani.
Competition.
Yaani ushindani.
Competition hiyo.
Competition. Hiyo kitaalamu hiyo. Unacheka besa. Hapo tunatumia utaalamu.
Utaalamu tu.
Waje uwanjani walete challenge. How wampe simple champions. Simplify ya tunatumia. Yaani anarahisisha mwenyewe Yanga, si ndio? Kwa hiyo Yanga wanatakiwa kuna muda watulie, watulize kichwa, wafikirie vitendo wanavyovifanya, madhara yake ni nini.
Lakini Mandala, unadhani bado mna hiko kikosi cha kuweza kumdhibiti Young Africans ikiwa kama amewafunga mara 4 mfululizo?
Labda nyinyi mnajisaulisha. Mpaka dakika hii kwenye ligi timu yenye kikosi bora Simba. Mpaka dakika hii tunaongea mimi na wewe. Timu chenye kikosi bora Simba, timu iliyocheza fainali ya CAF. Yaani ukiona timu inacheza fainali ya CAF kikosi bora.
Wanasema eti mlibahatisha.
Sisi wewe mpira unabahatishwa? Mbona hawajabahatisha waende? Mpira unabahatishwa?
Wanasema mmebahatisha.
Wao ambao wameshindwa kubahatisha waende. Wewe sisi tubahatishe, si wao washindwe kubahatisha.
Bahati haikuwa kwao.
Simba na kikosi bora. Mpaka sasa hivi ndio timu yenye kikosi bora Simba.
Na ina top scorer wa ligi kuu.
Simba ina wachezaji wenye high quality. Wachezaji wakubwa. Simba ina mchezaji mmoja mmoja ukimchambua unakimbia.
Hebu mchambue mmoja.
Umemwona Mpanzu? Mpanzu anacheza gravity football.
Maana
Unajua gravity, mpira wa mvutano yani hivi, gravity football. Wewe huwezi kuelewa hayo mambo hayo. Haya mambo ya kisomi ya kikocha.
Ndio kocha Mandala.
Ukimwangalia Jean Charles au anacheza ile tunasema simplified football, yani mpira rahisi rahisi, laini laini yani anacheza.
Rahisi rahisi.
Umeona? Ah, njoo nyuma kuna mtu anacheza hard football, wataalamu mabeki nyuma, wana block muda wote utapita wapi?
Kina Hamza hawa.
Kina Hamza. Hamza akishakula mambo yake akikaa pale kati utapita wapi? Wanahofia vingi.
Mambo gani hayo Mandala?
Wakimwanza sikiliza, Yanga wakilala wakishtuka Mpanzu.
Huyo Hamza mambo gani?
Wakilala kishtuka Wydad.
Mutale huyo hapa.
No, wakilala kishtuka hayupo baba. Wale wakifikiria hayupo roho yao haipo.
Azizi.
Hayupo. Wakilala kishtuka wewe no Azizi no problem wapi?
Wanasema no Azizi no problem.
Wanakudanganya. Baada Yanga washakubali kucheza dabi.
Walikuwa shaingia.
Washakubali. Baada ya Azizi kuuzwa tu wamegaidi, wamesema hatuchezi kabisa.
Ngo.
Ndio ile neno hatuchezi ng'o ndio lilipokuja hapa. Baada ya Azizi kuuzwa tu ndio ikaja neno hatuchezi ng'o.
Bwana.
Na sisi tunaambia kama hawachezi ng'o hawapati ubingwa ng'o.
Sawa sawa.
Waambie. Si hawachezi ng'o, ubingwa mpati ng'o.
Ngo. Sawa sawa.
Na sisi tunaandaa mabango yetu. Si hamchezi ng'o na ubingwa mpati ng'o.
Mnaandaa mabango ya
Tunaandika t-shirt. Hamchezi ng'o na ubingwa mpati ng'o.
Ubingwa mpati ng'o.
Mtausikia kwenye bomba ng'o.
Bana, huyo ni shabiki na mwanachama klabu ya Simba Mandala. Umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza hapo. Ni mambo tu haya ya utani wa jadi, anasema kwamba mtani njoo kiwanjani tukichape. Bana, mimi sijui hatima ya siku ya tarehe 15 ambayo ndo siku rasmi ya mchezo wa dabi ya Kariakoo. Mtani amini Young Africans ataleta timu uwanjani ama Simba atakubali kwenda kuicheza kama ambavyo ameshikilia msimamo wake. Bana, mimi sijui mambo yatakuwaje na wala sifahamu mambo yatakwenda kumalizikaje. Nyuma kamera ipo Petro Mzigu.